Kijana, naomba uingie humu ndani ukamwangalia yule binti.
Humu ndani hamna kitu chochote, kupo empty.
Ina maana unataka kuniambia binti hayupo?
Mimi sijamuona huyo binti, zaidi ya kunguni tu humu ndani nimekumbana nazo.
Hawezi kunikimbia. Hapa ni nyumbani kwake. Tutamrudia tena siku nyingine.
Kwani huyu binti ana umuhimu gani? Maana nahisi ni mnuka mkojo tu, hana umuhimu wowote, bora tuachane naye.
Wewe haya kuhusu. Fanya kile ninachokwambia mimi.
Sawa, kwa sababu ananihusu. Twende, tutarudi kwa mara ya pili hapa, na nikimkuta hama zake hama zangu. Yaani hii ni kazi kazi.
Pole sana shoga yangu. Kwa hata maji shoga yangu hayapiti. Mpaka nasema maji, midawa yenyewe naye nimetia maji mingi. Au dawa hii nimeipoza na maji mengi ndio maana mgonjwa haitaki. Sasa hapa nikachukua nguo nimbadilishe. Sasa hapa shoga yangu, sio ninavyokuburuza, labda nakunyanyasa au nakuonea. Huu ndo msaada wangu wa mwisho mimi kusaidiwa. Jamani, kuugua huku nyinyi.
Mwangalie shogangu yupo kama roboti.
Jua linazama usoni, napapasa mbele sioni, wakunipa msaada simwoni, ndo nachoka. Kwani Mungu Baba aoni matatizo yamezidi mzani, na kumwacha loneka tumboni radhi nitakosa. Ni yeye aliyenifanya mimi nikuwe mama, ni yeye aliyenifanya mimi nisome mama, ni yeye Mungu si unatenda tena kwa mama, yeah. Nahodha chombo inazama nazama. Kalhona kalhona.
Wewe mwanamke, mbona unapenda kuwa mbishi? Ulichoambiwa ukifanye, naona ukifanye kabisa. Unataka nini wewe mwanamke? Na kuonea huruma sana. Kwa hali uliyokuwa nayo, angekuwa mwanamke mwingine angitaja mapema kabisa na angefanya kila ambacho anachoambiwa afanye. Sasa wewe unawezaje kuvumilia hayo mateso unayopitia? Huo si ni umama huo? Sasa mimi ningependa tu nikwambie, fanya kama watu wanachokwambia ukifanye, ili utoke kwenye hayo mateso. Yaani unakuwa mkaidi. Vipi wewe? Mbona unakuwa kama chizi chizi hivi? Sasa kama wewe ni mkaidi na hutaki kufanya kile ambacho unachoambiwa, utateseka kuanzia leo hadi kifo chako. Sasa nachotaka nikwambie, mimi ni mjumbe tu, lakini watu wengine wanasumbua. Hizi kazi za ujumbe zishaanza kunichosha hizi. Kwanza hapa njaa inauma. Ngoja kwanza nikatafute msosi hapa. Niende hata Mlimani City.
Jua linazama usoni, napapasa mbele sioni.
Duli Kibodi, Kibodi, Kibodi.
Tuti. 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 We Tuti. Mbona umelala hapo? Vipi? Kuna shida aina yoyote?
Acha tu brother. Yaani nafikia stage natamani hata ningekuwa naumwa mimi mama yangu aniuguze. Nimechoka.
Kwa hiyo mama ipo ndani?
Yupo ndani.
Sawa. Acha nimuone.
Tuti, una kila sababu ya wewe kulalamika kila siku, ila sio kila wakati wa kunung'unika kwenye swala hili. Kiukweli mama yako nimemuona naumwa tena sana, ila kwa sasa hivi achana na hizo habari kabisa za waganga, zitakupotezea muda. Kaa muombe Mungu, kaa mlalamikie Mungu. Ipo siku utakuja kuipata faraja, ipo siku utakuja kuipata furaha maisha yako. Wewe ni mtoto wa kiume, umeumbwa kwa ajili ya yote uyaone. Wazee wetu walikuwa wanatuambia kuwa uyaone, sisi tulizani kuyaona magorofa. Hapana, ni hizi changamoto ambazo tunazozipitia katika maisha yetu. Laiti na sisi tungesema tukate tamaa katika mazingira mengine, tusingeishi. Achana na hizo.
Brother Tashi, mimi nahisi kwa sasa hivi kwa upande wangu hamna njia sahihi ya kumfanya mama yangu arudi tena kama zamani. Nishangaika sana, nimeumia sana, inafika stage ndo kama hivi nakata tamaa, sina hata kunishika mkono, sioni hata kunifariji, kuniambia basi Tuti tufanye hivi mama yako, yaani najiona nipo peke yangu brother, unajua.
Sawa, ila mimi sikushauri sana kwenda kwa waganga. Pambana, hangaika, msaidie mama yako. Acha mimi niende, naona muda unanitupa mkono, naenda kutafuta riziki kidogo.
Ngoja basi tutoke yote, sijui nibadilishe nguo chapu au
Sawa, haina shida.
Yeah. Ooh, yeah. Yeah. Ooh. Tarurararara.
Duli Kibodi.
Jua linazama usoni, napapasa mbele sioni, wakunipa msaada simoni, ndo
Tuti. Oi Tuti.
Oh, brother Tashi.
kwani Mungu Baba aoni, matatizo yamezidi mzani,
Vipi? Muda unazidi kwenda.
Sasa hapa
Afu mimi nahitaji kuondoka sasa hivi.
nilikuwa namalizia malizia nani mara moja hapa kumwandalia mazingira bi mkubwa, afu ndo nibadilishe nguo tutoke.
Tatizo muda umeniacha. Acha mimi nitangulie.
Basi poa, ngoja mimi nimalizie tutasomana.
usi unatenda tena kwa mama, yeah.
Ah, poa.
Nahodha chombo inazama, nazama.
Huruma, inaonekana wewe ni mkaidi sana. Tumekutumia mtu bado tu hauelewi. Hivi yale uliokuwa nayo umeridhikana naye? Hebu angalia unavyopata shida, angalia unavyoteseka. Kwa nini hutaki kutuelewa?
Siwezi kufanya kile mnachokitaka nyinyi. Pili, hata maandiko ya Mungu yanasema usifanye kitu kinyume na maadili ya Mungu.
Mambo Sabrina.
Poa.
Samahani sana.
Bila samahani.
Sabrina, muda sasa hivi unapita, hatujaonana na hujanipatia jibu la aina lolote lile.
Mbona una haraka sana? Ila najua kinachokupa haraka ni tamaa zako tu za ngono. Umesikia Tashi? Usichoke kujua mimi ni shemeji yako. Sawa eh? Umesikia Tashi? Najua nikwambia sikuhitaji, labda hauna hazi na mimi. Utafanyaje?
Nitajisikia vibaya, lakini sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu. Moyo wangu nakupenda wewe, na nafsi yangu nakufikiria sana wewe ukiwa mbali na mimi. Nipe nafasi, achana na huyo Tuti, minywele yake kama mizizi ya bangi, hayuko smart, hawezi kuendana na mwanamke mzuri kama wewe. Nipe basi nafasi japo kidogo, nionyeshe upendo wangu wa dhati katika moyo wangu.
Umesikia? Sikutaki wewe wala hayo mdogo wako. Kwanza bado hujanishawishi.
Blaza Tashi,